Katika siku ya leo nataka ni fix tatizo hili hapa. Limekuwa ni changamoto la watu wengi sana kutokupata matokeo mazuri baada ya mix na baada ya mastering. Unajua ni nini vitu ambavyo vinatuchanganya sana tusipate matokeo mazuri katika kuandaa project? Ni hivi, katika kuandaa project hatua za kwanza waga zinaanzia kwenye Cubase yako na pia na beat ambao wewe utaimbia, okay? Nitachukua beat hapa mimi nitaiweka namna hii. Nataka nikuonyeshe hatua za muhimu kabisa kabla ya kuanza kumix au kuanza kurekodi. Lazima hatua hizi hapa uzipitie ili upate kitu kizuri, okay? Hatua hizi hapa ni za muhimu sana, okay? Labda tunaweza kusema kwamba tutarekodi track ngapi hapo, okay? Zingatia hatua hizi hapa za muhimu ambazo naenda kukuonyesha katika siku ya leo. Hatua ya kwanza, ukiwa umeweka beat yako hapa, angalia hapa. Okay, unaona kabisa kwamba beat yetu na sound inafika huku. Ni kitu ambacho hakiwezekani wakati tunataka kurekodi vocal upate vocal nzuri. Unaona, punguza tu kidogo masikio, usiumize masikio sana. Hapo sawa. Hapo hata mwimbaji atakuwa na time vizuri beat yake, lakini ikiwa poli na sound ipo vibaya, kwa kweli hawezi kupata matokeo mazuri. Kitu kingine cha muhimu ni hapa kwenye mic yetu hapa. Subiri ni set mic, haijakaa sawa huku, subiri ni set. Okay, kitu kingine ambacho kitakufanya upate sound nzuri katika vocal zetu, okay, ambazo tunarekodi. Tunakuja hapa tunaangalia mic yetu. Je, tukiimba pale mic ina sound wapi? Unaona wakati naongea hapo mic inafika huku, yani ile sauti inayotoka kwenye mic ni kitu ambacho kabisa hakiwezekani. Kwa hiyo huwezi kurekodi vocal mic ikiwa na sound huko. Tutapunguza vocal nzuri wakati mwimbaji anaimba, lazima sound maeneo haya hapa. Hapo unaona, hata kama akiongea kwa sauti vipi, lakini anakuwa bado yupo kwenye hali nzuri, okay? Tutajaribu kuimba hapa. Sorry, ngoja sijarekodi hapo. Subiri kidogo, kuna changamoto hapa. Okay, nitajaribishia kuimba. Nitaimba ikiwa mic yangu ina sound hapa. Ikiwa na sound maeneo haya hapa, tuone sasa. Nitarekodi ikiwa na sound hapo, na nitakuja nirekodi nikiwa nimezishusha vile ambavyo mimi nakushauri siku zote ufanye, okay? Twende tuone, tujaribu kuchukua track mbili. Yeah. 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 Okay. Hizi hapa nitazi mute hapa, lakini pia nitatengeneza track tena zingine. Tengeneza tena track mbili ambazo tena nitajaribu kuja huku kwenye mic yangu. Nitatoa kiwango cha pointi 11 na hapa nitatoa kiwango cha pointi 11. Okay, sasa tunajaribu kuimba na hapo tuone sauti zipi ambazo zitakuwa zenye uhai mzuri. Yeah. Ay, yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okay, tunakuja kuchunguza mic nani vocal zetu, tuanzia na hizi.
Yeah. Ah, yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okay, tunakuja na huku ambazo tunaziona zina wevu kubwa, tunaziona zenyewe. Yeah. Yeah. Okay, kwanza vocal zinakuwa zishafika mwisho kabisa, unaona? Yeah. Hata kama ukiweka compressor ndo zinaenda kuongezeka kuharibika, lakini ukisikiliza bado zina uhai. Yeah. Hazikuumiza hata wakati unazisikiliza. Kuwa makini kusikiliza hapo. Yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Tukija kusikiliza hizi hapa. Yeah. Yeah. Unaona zinakushtukiza sana kwenye masikio. Kwa hiyo hizi hapo zitakupa shida sana. Kwa hiyo wakati unaingiza vocal hakikisha kwanza unapunguza huku kulingana na uwezo wa mic yako. Kuna wengine mic zina uwezo lazima anapunguza mpaka maeneo haya, lakini mimi mic yangu ya kawaida tu, kwa hiyo nimeona nipunguze tu maeneo kama haya hapa. Okay. Kitu kingine, kuwa makini kwenye sound card huko, na penyewe kuna volume ya kuongezea na penyewe ibalance kwa wastani tu ili upate vocal tu iliyotulia. Okay, mimi mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika masomo mengine. Sina la ziada, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix.